Wapendwa katika Bwana, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sisi wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki inayofanya huduma zake katika mkoa wa Tanga, tunamshukuru Mungu sana kwamba tumekuwa na ibada ya mkesha wa maombi ambao umefanyika katika jimbo letu la Tambarare, usharika wa Muheza, katika usiku wa leo. Mkesha huu umehudhuriwa na wachungaji wengi kutoka sharika zote za dayosisi yetu, wainjilisti na washarika mbalimbali, vikundi vya kwaya, vikundi vya praise team zetu, vikundi vya maombi. Tumekuwa na mkesha mkubwa. Mkesha huu ni kama alama ya kuhitimisha mwezi wa maombi. Mwezi wa Julai kuanzia tarehe 1 umekuwa mwezi wetu wa maombi. Tumemwomba Mungu sana katika mwezi mzima huu kuanzia tarehe 1 katika sharika, katika vikundi mbalimbali tumepeleka haja zetu mbele za Mungu. Lakini kuanzia ile tarehe 22 siku ya Jumatatu tumekuwa na maombi ya mfululizo wa masaa 24, na ile kamati yetu ya maombi ya diocese imepanga ni nani ataomba muda gani, saa gani. Kwa hiyo imepangwa mzunguko huo bila kukatika, na tumeona maajabu makubwa ambayo Mungu ametenda katika diocese hii. Mambo makubwa tunayoyaombea katika kipindi hiki, tumeomba juu ya umoja wetu katika diocese yetu, kuwa na umoja na mshikamano wa kweli. Lakini tumeombea kazi mbalimbali zinazofanywa na diocese hii kupitia kurugenzi zake. Tuna kurugenzi ya misioni na uinjilisti ambayo inahusika katika sharika na vituo vyote na mitaa, na hii kazi zake zote tumeziombea. Lakini tuna kurugenzi ya uchumi, mipango na maendeleo, ambapo kurugenzi hii inahusika na vituo vyote vya uzalishaji mali, na katika kurugenzi hii tumeombea pia zile kazi zinazofanyika ili basi vituo vile vinavyozalisha mali viweze kuzalisha na mali zile ziweze kutumika katika kuleta maendeleo katika dayosisi. Tuna kurugenzi ya huduma za jamii ambayo inasimamia mashule, hospitali, zahanati na vituo vyote vya diakonia vya kutoa huduma. Tumeiombea sana kurugenzi ili Mungu aendelee kutushika katika wito wetu huu mkubwa. Na kurugenzi ya fedha na utawala ambayo yenyewe ndio inasimamia mambo ya mapato na hizo kazi zote. Kwa ujumla tumeombea kazi zote za dayosisi katika mkesha huu mkubwa, na katika mwezi huu tunaendelea na jambo hilo. Lakini katika wakati huu tumeombea mikakati ile ambayo inaandaliwa na dayosisi ya uanzishwaji na kufunguliwa tena kwa chuo kikuu cha kumbukumbu ya Sebastian Kolowa SEKOMU. Tumeingia katika jambo hili kwa nguvu ya pekee sana kuombea mambo haya, na kipekee kituo kile cha UTC pale Magamba ambapo tutakuwa na ufundi mbalimbali utakaoendelea pale. Lakini tunayaombea haya ili Mungu aweze kutufanikisha katika mawazo yetu, lakini katika mipango mbalimbali. Lakini nisiache kuleta neno hili la kutuliza taharuki mbalimbali zinazojitokeza, maana huku tunatangaza kazi njema, unasikia watu wamesimama wanauza. Kwa mfano tulisikia hapa juzi wanauza kituo chetu cha shamba lile ambapo kulikuwa na chuo cha SEKOMU huko Lwandai na maeneo mengine. Mimi niendelee kukaza tu ili kwamba sisi kama diocese tunaendelea kulipa madeni yale. Madeni tumeyakuta na ni makubwa, hatuwezi kuyalipa kwa dakika moja. Tunaendelea nayo na washarika tunawashukuru kwamba wanaendelea kuchanga kwa ajili ya kupunguza madeni haya. Na kwa kuwa tunalipa, ndio maana tunasimama kifua mbele kusema mali za diocese hii haziuzwi. Hakuna mali itakayouzwa. Kuna mali itakayouzwa kwa kuwa tuko katika mbio za kuhakikisha tunachanga, na wale wanaotudai tunakaa nao tunawalipa. Hata wiki iliyopita tumewalipa. Kwa hiyo mali za dayosisi haziuzwi. Lakini nichukue nafasi hii kuipongeza serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipekee Mheshimiwa Rais wetu kwa kutuunga mkono katika kazi mbalimbali za huduma za jamii zinazoendelea katika nchi yetu. Tukiona serikali inaimarisha vituo vya afya, mashule, miundombinu mbalimbali, barabara, tunaona hata reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma. Haya ni maendeleo makubwa katika nchi yetu. Sisi kama kanisa tunaunga mkono kazi hizi ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya na kuzitekeleza katika nchi yetu. Na hivyo nawatangazia hata washarika wote tuendelee kumwombea rais wetu.
Na hata katika mkutano huu tumepata nafasi ya kuiombea nchi yetu pia, ili Mungu aendelee kushika viongozi wake. Na kipekee katika kipindi hiki ambapo tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi mkubwa ambao tunaingia katika uchaguzi huu, tunaendelea kuwahimiza washarika wetu watende mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, kuombea uchaguzi huu. Kwa njia ya kuombea uchaguzi, Mungu atatupa viongozi wazuri watakaosaidiana na rais wetu. Maana hata tukiwa na rais mzuri akiwa hana wasaidizi wazuri huku chini, kazi haziwezi kwenda. Kwa hiyo tuombee uchaguzi. Lakini jambo la pili, tugombee. Tunawahimiza washarika wote mahali popote wanaojiona na sifa ya kugombea nafasi fulani wakagombee, na wakigombea tuwape wachaguliwe watu waadilifu. Waadilifu, tuangalie watu waadilifu wote wagombee nafasi hizi, tusiwaache ili waweze kugombea nafasi hizi na tuweze kupata viongozi wazuri. Lakini jambo la tatu ni kujiandikisha katika daftari lile. Tumeona Mheshimiwa Waziri Mkuu akizindua daftari lile la wapiga kura. Kwa hiyo tuombe watu wote daftari litakapofika katika maeneo yetu wajiandikishe, na kujiandikisha ndio unapata ile nafasi na uhalali wa kupiga kura. Kwa tunaombea kazi hizi. Lakini kwa pamoja katika maombi yetu tukikemea maovu yanayoendelea katika nchi yetu. Tunasikia habari za madawa ya kulevya, tunasikia wale wanao torosha na kuiba watoto katika miji yetu. Haya yote tunayakemea. Kwa hiyo kila Mkristo mahali alipo, kila msharika wa dayosisi mahali alipo, achukue nafasi ya kukemea mambo haya maovu yanayotendeka, na ili watu wale waweze kuacha. Na unapoona dalili yoyote mahali popote kwamba huyu mtu haeleweki eleweki, ripoti katika vyombo vyetu vya usalama na ulinzi, na najua watumishi wale ni watumishi waaminifu, basi mambo haya yaweze kukomeshwa. Tunamwomba Mungu atupe roho ya kuyakomesha maovu haya. Nawatakia baraka za Mungu katika utumishi kila mahali, katika sharika na vituo na familia, kila mmoja mahali pake akaendelee kubarikiwa. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, ninamshukuru Mungu aliye hai. Mimi Mchungaji John Ndimbo niliyepewa dhamana ya kusimamia jimbo hili la Tambarare kama mkuu wa jimbo. Mungu ameniamini na ninashukuru kwamba tunaweza kuifanya kazi hii. Ninapenda kusema mambo machache. Wanadayosisi wameonyesha nia ya dhati ya kumtafuta Mungu kwa njia ya maombi. Usiku huu, usiku wa baraka, Mungu ametupa nafasi ya kukaa hapa Muheza, kumuomba Mungu, kumsikiliza kwa njia ya neno, kuiombea dayosisi yetu kwenye maeneo muhimu. Kwa mfano, kila jimbo lilikuwa na kipengele muhimu cha kuombea. Maana yake ni nini? Kila jimbo lilikuwa na uwakilishi toshelevu kulingana na hitaji kwenye majimbo, lakini pia ndani ya dayosisi yetu. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Baba Askofu kwa kuridhia. Ukitazama usiku wa leo kwa namna ulivyo, na nikusihi sana, jaribu kutembelea YouTube channel ya dayosisi yetu, unaweza kuona usiku mzuri wa baraka. Wapendwa, maombi ndio silaha pekee inayoweza kumvusha mtu. Baba Askofu yeye ametuonyesha dira namna gani tunapaswa kuishi kama Wakristo. Mkristo atapata majibu kwa njia ya maombi. Ninaishukuru sana ofisi ya Baba Askofu Dr. Msafiri Mbilu, na ninaishukuru sana ofisi ya kurugenzi ya Mission na Uinjilisti, wachungaji na wainjilisti, mashemasi, lakini kwa upekee sana wana jimbo la Tambarare wameitikia wito huu mkuu ambao kwa kweli tunasema ni maono ya Baba Askofu Dr. Msafiri Mbilu kwamba watu waje pamoja wamuombe Mungu, wakutane na Mungu kwa mahitaji yao. Nashukuru kwa kutufuatilia. Endelea kufuatilia chaneli hii, kuna mengi ya kujifunza. Mungu akubariki. Asante sana.
Kwa kweli ni jambo la kumshukuru sana Mungu kupata nafasi kama hii. Ni nafasi adimu sana ya kukutana kama dayosisi, wanadayosisi wote kufanya maombi kumlilia Mungu kwa ajili ya dayosisi yetu. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Tumekuwa na usiku wa maombi, usiku umekuwa ni usiku mzuri sana ambao tumeona pia umekuwa ni mfupi kwa sababu ya programu zilizopangwa kwa ajili ya kuombea mambo mbalimbali ya dayosisi yetu. Imekuwa ni jambo jema na tunategemea kwamba Mungu wetu ambaye anajibu maombi, tena ni yeye Mungu aliyesema kwamba tuombe, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo ni Mungu ambaye ana uhakika ya kwamba watoto wake wakimuomba anakwenda kujibu. Na maombi haya hayatakuwa ni ya bure. Tunaamini kabisa wanadayosisi ya kwamba Mungu amefanya kitu, amefanya kitu kipya. Pale tulipokuwa tunaona giza tutaona nuru, na pale ambapo tulikuwa tunaona magumu basi tutaona wepesi, kwa sababu Mungu ni Mungu anayetoa njia mahali pasipo na njia. Tunashukuru sana Baba Askofu kwa maono haya, na tunaomba maono haya yasiishie hapa tu, lakini yaendelee. Tumeanza jimbo la Tambarare, lakini tutembelee majimbo mengine, hata sharika kwa sharika au kwa level ya majimbo kwa majimbo.
Mimi ni mchungaji Godfrey Karata, ni chaplain wa Kanisa Kuu Lushoto. Tumekuwa na wakati mzuri sana kuanzia siku ile ya jana tulipoingia siku ile ya jana jioni. Tumekuwa na ibada nzuri kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya kuiombea dayosisi yetu ya Kaskazini Mashariki. Tulikuwa na maombi mbalimbali, lakini tumeendelea kumwona Mungu jinsi ambavyo ameweza kutusaidia, jinsi ambavyo watu wamehamasika kuitikia wito wa Baba Askofu kwa ajili ya kuiombea dayosisi yetu ya Kaskazini Mashariki. Lakini pia wana maombi pia wameendelea kuiombea nchi yetu iendelee kuwa na amani, kuombea pia na uchaguzi ambao utafanyika katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeendelea kuomba uchaguzi uwe wa amani na wa huru na wa haki. Na zaidi sana tumeendelea kuitikia wito tena wa Baba Askofu kuendelea na maombi haya kwamba kilele hiki sio kwamba ni mwisho wa maombi, tutaendelea mpaka. Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito kwa washarika wetu wa Dayosisi ya Kaskazini Mashariki kuendelea na maombi haya kama vile ambavyo Baba Askofu ameendelea kutuasa tuendelee kuomba kila wakati.